Mtazamaji wa News Update Media, hii leo nakuletea ufunguzi wa zoezi la usikilizwaji wa kero mbalimbali za wananchi wa mkoa wa Mwanza, ambapo zoezi hili limefunguliwa rasmi siku ya leo na mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla, ambapo wahusika ni wakazi mbalimbali wa jiji la Mwanza wenye kero mbalimbali. Tukumbuke siku si nyingi, miezi kadhaa imepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumteua CPA Amos Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, na hii leo ameanza usikilizaji wa kero mbalimbali za wananchi.
Kwa nini utaratibu huu? Utaratibu huu unaenda kwanza kuwapa wananchi nafasi bila mizengwe, haki yao ya kusikilizwa kuanzia kwa mkuu wa mkoa mpaka katika ngazi zingine zote za chini. Mambo ya njoo kesho, leo hayupo, tunatenga siku maalum utakaojua kabisa kwamba leo nitaonana na mkuu wa mkoa kusikilizwa, leo nitaonana na mkuu wa wilaya kusikilizwa. Ndio utaratibu huu, kwamba mwananchi atakuwa na uhakika kwamba kuna siku maalum imetengwa ya mimi kuwasilisha kero yangu kwa kiongozi. Ndio maana tuko hapa wote. Jambo la pili ambalo litasaidia katika utaratibu huu wa kusikiliza kero ni kutatua. Maana kusikiliza ni hatua moja, kutatua hiyo kero. Kama iko katika ngazi ya wilaya, unaona inapaswa kutatuliwa mkoani, elekeza kwamba kero hii utatuzi wake ni mkoani. Kwa hiyo tunaweza tukasikiliza, lakini lazima tuwe tumejipanga kutoa majibu, na ndio maana watu wengi wako hapa, kwamba baada ya kusikiliza wanataka wapate majibu yao. Lakini jambo la tatu ni ushauri. Tuwashauri wa ipasavyo wananchi wetu, kwa sababu baadhi wana changamoto katika mahakama, katika mabaraza ya ardhi. Ikishafikia hapo, maanake jambo hilo halipo katika kutatuliwa kiutawala. Jambo hilo maanake unapewa ushauri wa kisheria. Eleza kero yako moja kwa moja. Mimi nimekuja mkuu wa mkoa, kero yangu ni kwamba nimecheleweshewa kupewa hati. Mimi nina kero yangu, nimedhulumiwa kiwanja. Mimi nina hiki, dokumenti ni hizi, na natamani kuona ile begi kubwa lina nini. Zile shida binafsi, shida binafsi hapa hazina nafasi sana, maana kuna mtu kaandika shida binafsi. Sasa shida binafsi tena utafika uongee mbele ya watu.
Baada ya ufunguzi huo, ndipo wananchi wenye kero mbalimbali wakatumia fursa hiyo kuwasilisha kero zao, na hawa ni baadhi yao.
Februari nikajibiwa na watu wa NEMC kwamba eneo lako linakidhi vigezo, halina shida, unaweza ukaendelea. Baada ya hapo sasa nikawa nafuatilia ofisi ya mkurugenzi kuweza kuona watu waweza kukamilisha mchakato huo. Oktoba mwaka jana, kamati ya madiwani wakiwa na wataalamu wakaja kwenye eneo lile, wakanikuta, wakaangalia kwa ujumla wao, wakasema eneo hili limekidhi vigezo, huna sababu ya kutokupewa, kwa sababu eneo lile kutoka pale kwenda kuelekea upande wa Buhongwa kupita kituo kingine kuna zaidi ya mita 1300 na kuja mjini kuna takriban mita 400, na sheria za vituo zinasema kati ya kituo na kituo ni mita 200. Kwa hiyo mheshimiwa, nimehangaika sana miaka mitatu yote niko njiani nazunguka kufuatilia haki yangu Baadaye mwezi wa pili, Februari mwezi wa pili, nikamwandikia mkurugenzi kulalamika kwamba nimewekeza fedha yote hii kwa kuruhusiwa na ofisi yako na nyaraka ninazo. Watu wa NEMC wamekuja, nyaraka ninazo na taratibu zimewekwa wazi ili kwamba nataka kuwekeza sije kupata hasara. Na mimi nimeshawekeza fedha yote hii tena kwa mkopo na nimeendelea kutengeneza riba wakati sijaanzisha mradi. Nikamlalamikia mkurugenzi ili aweze kunijibu, lakini kwa masikitiko tangu Februari mpaka leo sijajibiwa. Naambiwa mchakato unaendelea. Nikaona nifanye nini? Ngoja nije kwa rasi. Nikaleta barua kwa rasi, nikaeleza yote hatua zote hizo nilikopitia tangu March mpaka leo, napo kwa rasi sijapata majibu. Nimekuwa nikijiuliza kosa langu kama mwananchi hapa ni nini? Kwa sasa serikali imeweka taratibu ili kwamba tuweze kuzifuata. Nimefuata taratibu zote, lakini worse enough, kwa nini sijibiwi? Kuna nini nyuma ya pazia? Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja yangu ni hiyo.
Huu ukanda wa kuanzia mjini kati kwenda mpaka Buhongwa, ni kweli kwa mwaka 2021 vituo vimejengwa vingi kiwango ambacho kinatishia usalama. Sisi kwenye upande wetu wa kamati ya usalama tuliona Mwanza ni mji wa miamba, Mwanza imezungukwa na ziwa, lakini na wananchi tunaona vituo vinajengwa kuanzia mjini kati mpaka Buhongwa. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tulihesabu vituo vikafika zaidi ya 9. Kwa hiyo kwa sisi kwa jicho letu la kiusalama tuliona ni hatari, kwa hiyo tukaamua kuunda kamati ya uchunguzi ambayo ilishirikisha wataalamu wote na wakatuletea mapendekezo yao, na sisi tukajadili na tukaleta kwenye kamati yako ya usalama. Na baada ya muda mfupi Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana alitoa maelekezo juu ya mamlaka zinazohusika kufuatilia utaratibu wa ujenzi wa vituo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barua ambayo tulielekeza kwenye mamlaka zetu za kiutendaji, sisi ambacho tulielekeza hatukuzuia moja kwa moja, maana hatuna hayo mamlaka kwa mujibu wa sheria hatuna. Tulichoelekeza ni kwamba taratibu za ujenzi wa vituo vya mafuta uzingatiwe.
Huyu aliomba kibali cha kujenga kituo cha mafuta akaruhusiwa na NEMC. NEMC wakafanya athari ya mazingira, ripoti ikaonyesha hamna shida. Kamati ya madiwani na wataalamu walitembelea eneo na kuridhika. Yeye kashaweka hela milioni 500. Wazo la biashara hili mpaka ananunua ni kujenga kituo cha mafuta. Kosa la kwake, kosa la kwetu. Kwa hiyo mimi naomba hilo swala lije kwenye, nipate hizo dokumenti, lije kwenye kamati yetu, na sisi tutafika kwenye eneo lako, tutafanya maamuzi.
Ilipofikia mambo yamekwenda, kesi zinakatwa na rufaa na kila kitu, lakini ilipofikia mwaka 2020 Mahakama Kuu ikatoa maamuzi, judgment iliyotoka, tukarudishiwa shamba letu. Kuanzia hapo kukabidhiwa ndio imekuwa shida. Tunapolipa pesa kwa ajili ya maskari, kwa ajili ya huyo ambaye alikuwa ni wakala wa serikali ambaye anatakiwa kwenda kutukabidhi, huyo court block huyo anafanya kila kitu, na hata hakimu wa kule Mashimbi ambaye ni wa mfawidhi wa wilaya pale, na yeye anafanya kila kitu.
Ngoja nikusaidie.
Ndio
Hukumu mlioshinda ni ya lini?
ni judgment ilitoka hii hapa ya 2020 ambayo ilitolewa na Mahakama Kuu.
Hakuna rufaa yoyote.
Hakuna rufaa.
Kwa hiyo ni kutekelezwa kwa hukumu.
Utekelezaji ndio ulishindikana.
Kwa hiyo Jose huyo ni binamu yenu.
Yule James aliyeshindwa alitoka, walio raise kesi, yeye yule alikubali, lakini wakaraise kesi ambao ni watu wengine waliokuwa wamepanga mle kwenye shamba, aliwapangisha yule. Aliwapangisha yule. Kwa hiyo baadaye Mahakama Kuu ikaja kutoa ripoti yake, ikatoa judgment kuwa tupewe shamba. Lakini katika kupewa shamba, ina maana utekelezaji unapoenda kutokea, sisi tunatoa pesa kwa ajili ya askari na kila kitu, twende tukapewe shamba. Mkuu wa wilaya amezuia tusipewe shamba. Yule wa kwanza mtekelezaji ambaye ni mtendaji alikubali kwenda kukabidhi shamba, lakini matokeo yake
Haya basi sawa, nimeshakuelewa. Hukumu ndio hiyo ulionao, hamna hukumu nyingine.
hii hapa ninayo.
Haya DC.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli Kuna Rebeka wawili ambao wana migogoro na wananchi zaidi ya mmoja. Najichanganya tu, nashindwa kuelewa ya kwake exactly ni ipi, lakini ukweli ni kwamba kuna mmoja alishinda kesi na kuna mwingine pia ameshinda kesi, lakini wakati wanatakiwa kwenda kufanya utekelezaji ikaonekana wale wananchi wanalalamika, na mheshimiwa hakimu alinipigia kuniuliza hilo swala kama mimi nimezuia. Nikamwambia hapana, isipokuwa kuna vielelezo vingine ambavyo wananchi watakuletea na wewe uje uvione uvikague, alafu uweze kutushauri. Kwa hiyo nilivichukua vile vielelezo na kupeleka kwa mheshimiwa hakimu wa wilaya ili na yeye aweze kupitia na kuweza kujua tatizo ni nini, kwa sababu wale wengine inavyoonekana walishawahi kushinda kesi kwa kukata rufaa, kama sichanganyi magesi.
Haya, naomba sasa mimi niseme tu, hamna mkuja na mwanasheria wa Sengerema hapa? Hayupo. Buchosa hayupo. Sasa mwanasheria wangu yuko wapi? Shika hizi document zisome, sawa? Kaa na ule mama, elekeza. Kama toka wakati huo hakuna rufaa yoyote, kipi kinachotuzuia sisi kusimamia haki yao, wapewe haki yao? Yaani hakuna shauri lingine la juu, hukumu imeshatoka. Kipi kinachotufanya sisi tusisimamie utekelezaji? Bibi yule pale ukimwangalia anaumia na mambo mengi. Kwa maelekezo yangu, jambo hili lisicheleweshwe. Kama wanatakiwa kukabidhiwa, wakabidhiwe kutokana na hukumu utakazokuwa umezipitia.
Mtazamaji wa News Update Media, hayo ndiyo yaliyojiri katika ufunguzi wa zoezi hili la usikilizwaji wa kero mbalimbali za wananchi. Kama ulivyoshuhudia, mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla ameahidi kufika katika kila wilaya za hapa mkoa wa Mwanza, lakini pia amewaagiza wakuu wa wilaya kufika katika kata zao zote na kutatua kero mbalimbali za wananchi. Mimi ni William Kasanga, lakini nyuma ya kamera ni Jamali Jafari. Waweza kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwa Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina moja tu, News Update Media.